Mimi naitwa Mzee wa Wydad Casablanca, ni Morocco aliyozaliwa bahati mbaya hapa Tanzania. Niko katika hoteli ya Razaki hapa jijini Arusha. Ukifika jijini Arusha, mtaa baina ya Makongoro na Lindi, utaikuta hoteli bora kabisa ya kisasa yenye huduma zinazoendana na wakati. Hapa tunapatikana vitu bite bite kama keki, sambusa, bajia na bite bite nzuri, na huku upande wa pili unapata hapa mishikaki ambayo imewekewa na viazi ndani yake, maandazi, chapati, kuku na vitu vyote vipo. Kama ukitaka vinywaji unapata Pepsi, Coca unapata, na huduma zake viti vya kisasa naona kama unavyoona wateja, unavyoona huduma zote hapa zinapatikana. Kwa hivyo ukifika jijini Arusha, tafadhali karibuni sana ya Razaki. Ya Razaki hoteli ni hoteli ambayo huduma zote zinapatikana. Kwa hivyo ukifika hapa kwa mawasiliano unapiga namba 0745 73 33 44. Ukipiga namba hii utapata maelekezo ya namna huduma zinavyopatikana. Na hoteli yote utakayofikia katika jiji la Arusha, ukisha kufikia tupigie simu. Unachotaka utaletewa mpaka hotelini. Ukitaka breakfast, ukitaka lunch, ukitaka dinner, zote zipo. Ni hoteli ya kisasa, huduma za kisasa, wafanyakazi wa kisasa, kila kitu cha kisasa. Na utalii. Na la pili, faida utakayopata ukifika hoteli utapata faida. Watu unakuja kufanya utalii, utapata utalii wa aina mbili. Ukifika jijini Arusha kwa utalii wa kwanza, ukifika ya Razaki ushapata chakula bora na kizuri, utakutana na kombe la walichukua wana Simba. Wana Simba wamechukua kombe lao, inaitwa Kufa Kiume Cup. Kwa hivyo limehifadhiwa hapa jijini Arusha, hoteli ya Razaki. Ukija hapa hoteli ya Razaki utaruhusiwa upige picha, uipige selfie, kumbu kumbu kwa familia. Kwa hiyo yote anasema kwamba Simba hawana kombe ni muongo. Simba kombe wanalo ili hapa. Ukifika ya Razaki hoteli utakuja utaonesha kombe hili. Kwa hivyo ukifika jijini Arusha, kwanza utafanya utalii wa aina mbili. Utakuja utalii wa kuliona kombe la Simba Kufa Kiume Cup, na utalii wa pili utakwenda mbugani. Kwa hivyo utaua ndege wawili kwa jiwe moja ukija unatembea. Kwa hivyo karibuni sana katika jiji la Arusha mje kufanya utalii. Asanteni sana.
Nawapongeza Simba kwa kuchukua kombe cup, Kufa Kiume Cup.
Hata mabinti wakaanza kumcheka mchungaji ana ujauzito, mchungaji ana ujauzito wa meza, mchungaji ana ujauzito wa kiti, mchungaji ana ujauzito wa baiskeli.
Tangaza biashara yangu, nauza maduve ya Thailand na Uturuki, nguo, magauni ya wamama, suti za wanasheria, pia travel bag za kusafiria, pia boxer, vesti, chupi za kike, za kiume, viatu na pia travel bag na masweta baridi.
Kwa wakachukulia kama utani, lakini alijua kabisa kwamba amewafundisha kitu cha kipekee, na pia mchungaji amejifunza kitu cha kipekee.
Karibuni sana.
Tunajifunza hatua nne za kwanza,
Ni kwako.
Na pia napatikana Stadium
uwe na lengo sahihi.
Yeah.
Sasa mchungaji
hapa opposite na mataa,
Nataka karibu na stendi ya Loliondo basi.
alipoweka hivi vitu alikuwa na lengo sahihi na baiskeli.
karibu na stendi ya Loliondo. Mawasiliano zaidi utanipigia
Piga.
Hakuomba Mungu ampe VX au V8.
kwa namba 0692283163.
Alianzia hapo, kwa ilikuwa ni lengo sahihi kwa ajili ya usafiri.
Karibuni sana.
Kwa niaba ya wapenda soka wote wa mkoa wa Arusha, katika Arusha na wilaya zake na vitongoji vyake na mikoa jirani ya Moshi, Karatu na sehemu zingine, Kilimanjaro, Moshi mpaka Hai mpaka Marangu, tunawapongeza sana wananchi zetu wana Simba kwa kufa kiume. Wameanza ligi kwa ngao ya jamii wakafa kiume, wakaingia kwenye ligi kuu wakafa kiume, wakaingia kwenye Azam Federation wakafa kiume, na ligi ya kimataifa wakapambana na bingwa wa Afrika Wydad Casablanca, na wakaenda kwao wakawafanya mpaka watu wanalia na kutoka machozi, wakamaliza dakika 90 wakaingia katika penati na tukafa kiume. Kwa hivyo ni Simba ni timu ya kupigiwa mfano katika Afrika.
Kweli.
Sisi kama wapenda soka, kwa niaba ya wapenda soka wote mkoa wa Arusha, tumewazawadia wana Simba wote duniani kombe hili linaitwa Kufa Kiume Cup. Hili ni kombe ambalo limetolewa na umoja wa wapenda soka wa mkoa wa Arusha. Kwa hivyo kwa niaba yao tunasema kwamba tunawapongeza Yanga Simba, na hili ndio kombe lao la Kufa Kiume Cup. Kwa hivyo tukisema Simba nguvu moja, Simba Simba kazi iendelee na usikate.
Kufa kiume. Nguvu moja. Nguvu moja.
Na kwa ziada tunasema semaji letu aliyekuwa semaji letu la CAF Bwana Ahmed Ali, ambaye alikuwa semaji letu la CAF, kuanzia leo tunambatiza atakuwa semaji la wafa kiume duniani. Kwa ukisikia semaji la wafa kiume duniani ni Ahmed Ali.